Wana wa Mto wa Mbu, poleni sana. Narudia tena, poleni sana. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kabla sijasema, labda niseme tu kwamba nichukue nafasi hii adimu kumpongeza sana mkuu wa wilaya kwa kuonyesha ujasiri wake wa kuhakikisha kwamba alikuwa karibu na wananchi muda wote, na hata Mungu ndo amekunusuru na wewe. Kwa kweli Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, endelea kuwa na moyo huo huo wa ujasiri kwa wananchi wako uliotumwa kumwakilisha rais ndani ya wilaya ya Monduli. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nikupongeze. Wakati unatoka Dodoma usiku kuja kwenye hili, nimepishana na wewe kule karibu na Chamwino ukipandisha, kwa sababu ulisikia taarifa. Mimi nimetoka Dodoma asubuhi, nilikuwa nimeenda kwa ajili ya shughuli za halmashauri na nikarudi nikasema lazima nihudhurie kwenye msiba huu. Lakini la kwanza niseme tu kwamba mkuu wa mkoa, ziwa hili ni baraka kutoka kwa Mungu, isiwe mateso kwa wana wa Mto wa Mbu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, najua vizuri na nimehudhuria vikao vingi vya ujirani mwema kati ya sisi halmashauri na ofisi ya mkuu wa wilaya, tukazungumza kwa muda mrefu, na kuna mipaka ambayo ilikuwa imewekwa, ambayo iliwekwa kipindi hicho bila GPS. Sasa kipindi hichi wanakuja na GPS. Mimi naomba niliseme hapa ili Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa utusaidie, kwa sababu ziwa hili si laana kwa wana wa Monduli, bali ni baraka kwa wana wa Monduli. Hilo la kwanza. Lakini la pili, mimi nishukuru sana serikali na nimefurahi kitu kimoja. Serikali imekuja kuona ni jinsi gani wananchi hawa wanastiriwa, ni jinsi gani wananchi hawa wanapata huduma yote ya kuzikwa kama wananchi. Kwa sababu mimi imeniuma binafsi kitendo cha kuwaita wananchi jambazi, majangili. Haiwezekani. Haiwezekani leo na haiwezekani kesho. Sisi ni viongozi wa kisiasa, mnatupa wakati mgumu itakapokuja wakati ya sisi kutafuta kura kwa wananchi. Hawa wananchi wamefanya makosa ya maandamano. Ingesemekana ni maandamano yasiyo rasmi ndio yamepelekea hayo, lakini sio kauli ya namna ile. Ni kauli ambayo kimsingi sio nzuri. Nikuombe sana mkuu wa mkoa, na mimi nakujua mkuu wa mkoa, upendo ulionao kwa watu wa mkoa wa Arusha, hili mkuu wa mkoa usilivumilie, na tunaomba jambo hili liishe. Ziwa Victoria unapotoka kule wanavua wa Tanzania, ziwa Bahari ya Hindi wanavua wa Tanzania. Iweje hivi perege perege vije kuhatarisha maisha wana Mto wa Mbu? Ninakuomba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hili ulione kwa jicho la huruma. Linatuma hata si viongozi. Mimi wamekuja ofisini kwangu na nikazungumza nao na nikawaelekeza, na hayo ambayo niliwaelekeza yalianza kufanyiwa kazi kabla hatujafika. Nami nimpongeze sana mkuu wa wilaya, amekuja mara kadhaa akasema jamani, tukaeni tukaeni, lakini kweli kweli leo ni haya. Inanitosha Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Ni mwenyekiti wa CCM wa wilaya Monduli. Naomba tu niseme jambo moja. Tumekuja hapa kwa ajili ya kuwapa pole, lakini labda niseme hili mbele ya viongozi, mbele ya mkuu wa mkoa. Jambo hili ninakumbuka mimi na kamati yangu ya siasa ya wilaya tuliondoka usiku tukaenda kuonana na wahifadhi hifadhini usiku saa 1 saa 2 usiku tukaenda kuonana nao. Lakini baada ya hapo tukaitisha tena kamati ya siasa ambaye mkuu wa wilaya ni mjumbe, mwenyekiti wa halmashauri ni mjumbe na mbunge ni mjumbe, na bahati nzuri wote walikuwepo. Tukaweka utaratibu, mimi na kamati yangu ya siasa ya wilaya tukasema tuwe na kikao na wahifadhi pamoja na wavuvi na wananchi wote wa Jangwani. Mkuu wangu wa mkoa, mkuu wa wilaya ni shahidi. Tulipanga hivyo na bila kuchelewa alikuja akaenda kuonana na wahifadhi pamoja na wananchi wa Jangwani. Akaturudishia majibu kwamba ameonana na ninyi, lakini haijaisha wiki mbili haya yanatokea. Kitendo kama hichi, ndugu zangu, ninawaomba wana wa Mto wa Mbu, wana wa Jangwani, wana wa Monduli, ninaomba utulivu. Nina uhakika siku tatizo hili lilitokea, Mkuu wa mkoa ulikuja na hata usiku huo tukatembea usiku kucha kuhakikisha kwamba amani inakuwepo mahali hapa. Lakini ninaomba kama chama, kwanza nikupongeze mkuu wa wilaya kwa kazi nzuri umefanya pamoja na timu yako, lakini pia nikupongeze mkuu wa mkoa kwamba uliamua hukulala siku hiyo. Tulipata ushuhuda ya kwamba ulisikia tatizo hili, hata mwenyekiti wa mkoa alisema uliposikia tu ukawa Dodoma ukakimbia ukaja spidi kuhakikisha kwamba unakuja kusikiliza tatizo hili, jambo hili. Mimi ninachowaomba ndugu zangu, nina uhakika na ninaiamini sana serikali kwamba kuanzia leo katika hili halitajirudia. Na ninaomba mkuu wa mkoa, tunakuomba mbele ya wananchi hawa kwamba hili lisimamiwe na lisijirudie tena. Tunalaani kitendo hichi kilichotokea, na hata hivyo maneno yanayopotosha watu, tunaomba ndugu zangu tuwe watulivu, wanafamilia tuwape pole, lakini ninaomba muwe majasiri, muwe watulivu katika hili kwamba Chama cha Mapinduzi kiko nyuma yenu na serikali iko nyuma yenu, na na uhakika kwa uwepo wa RC, kwa uwepo wa mkuu wa mkoa hapa na timu yake na mkuu wa wilaya, hili sisi hatutegemei tena kuona likitokea kwa wananchi wetu. Jamani, mimi niko mahali hapa kusema poleni sana, lakini tuwe na subira, tuwe na uvumilivu katika hili.
Kipekee ni kushukuru wewe ambaye juzi siku ya Jumatatu baada ya kutokea hii sintofahamu, wewe ulikuwa Dodoma na tukazungumza, nikakujulisha na kuonyesha jinsi gani ulivyo na upendo na wananchi wako wa mkoa huu. Ulianza safari muda ule ule na ulifika hapa usiku kutokea Dodoma, na ninyi ni mashahidi. Usiku ule ule tulikuja kuiona familia hapo chini kwa marehemu Saibogi. Lakini usiku ule ule baada ya kutoka hapa, kwa sababu kesho yake kwa maana ya jana ulikuwa na kazi nyingine asubuhi ya kitaifa. Usiku ule ule baada ya kutoka hapa tuliachania Makuyuni, ukakunja kulia ukarudi Dodoma tena. Na umefanya kazi ile jana na leo ulikuwa unaimalizia, lakini bado ukaniambia utajitahidi uweze kukimbia uweze kufika. Kwa kweli nakupongeza kwa sababu umekuwa kama unaishi barabarani kwa sababu ya wananchi unaoongoza. Leo umetoka tena Dodoma wewe na katibu tawala mkoa hapa. Natambua mmeingia tena kwa kuchelewa kwa sababu mlikuwa mna majukumu Dodoma, na ndio maana hata mkashindwa kuhudhuria msiba wa kwanza pale. Lakini huu wa pili uliniambia kwa vyovyote vile lazima uje uwape pole wananchi wa Mto wa Mbu na kuzungumza nao. Kwa hiyo ninakushukuru sana, na kwa kweli nakuomba uendelee kuwa na huo moyo wa kuendelea kutumikia watu usiku na mchana kama ambavyo umefanya kwa vitendo na sisi tumeona. Kwa hiyo tunakuomba uendelee hivyo hivyo. Lakini vile vile nimshukuru sana katibu tawala mkoa na yeye kwa kuacha majukumu na kukimbia barabarani. Najua na umri umeenda mzee wangu, lakini bado pamoja na yote hayo kaona ukimbia kama sisi. Lakini wa pili kuwashukuru ni wananchi wa Mto wa Mbu kabisa, kutoka kwenye sakafu ya moyo wangu, Mheshimiwa mkuu wa mkoa. Kwa sababu juzi kama wananchi hawa wasingekubali kutusikiliza viongozi wao ambao tulifika na kuzungumza nao wakiwa na hasira kali, pengine leo tungekuwa tunaongea mambo mengine. Kwa hiyo niwashukuru wananchi kwa sababu angalau mimi nilipokuja watu wengine waliniogopesha nisiende, lakini kama ngoja niende niongee na wananchi hawa, na nikaomba utulivu, na kwa kweli walinisikiliza, na ndio tukaweza kurudisha Mto wa Mbu kwenye hali yake ya kawaida. Sasa yako mambo yameombwa hapa na mengine yalizungumzwa jana kwenye mkutano ambao mimi niliufanya hapa kijijini, na ndio tukaridhiana kufikia mambo ambayo tumeyafikia leo. Kubwa ambalo lilizungumzwa jana limezungumzwa mbele yako hapa. Limezungumzwa na mwanafamilia, limezungumzwa na mwenyekiti wa halmashauri. Kubwa ambalo watu wa Mto wa Mbu na hususan wananchi wa Jangwani wanaomba ni kwamba pale ambako mipaka ya awali, hata kama mipaka ile ilikosewa, kwa sababu iko wazi kwamba ile mipaka ile iliyoko bila kufuata GN, kwa maana government notice, tangazo la serikali, na baadaye tulipokuja kurudi kwenye GN sasa ile coordinate inasoma pembeni kidogo. Pamoja na kwamba ile coordinate ndio kitu chenye uwakilisia na ndio tangazo la serikali ndio kitu ambacho sisi kama viongozi tunapaswa kufuata. Lakini ninaamini kwa sababu serikali ni sikivu na serikali hii ya Mama Samia ni serikali inayowajali wananchi wake. Nataka niwahakikishie wananchi wa Mto wa Mbu yale mlioyaomba hapa, hata mheshimiwa mkuu wa mkoa nilikwisha kumueleza, tulikuja kuzungumza naye akasema atayasogeza mbele kwenye mamlaka, kwa sababu ni mambo ya mchakato, ili aweze kufanyiwa kazi, ili basi hapa Jangwani tuweze kupata suluhu ya kudumu na amani ya kudumu, au si ndivyo jamani?